Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wasakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Nyumbali utanipeleka
Sawa, nitakupeleka nyumbani.
ndo hiyo ambako anatokea bro.
Hicho kituo ambacho kimemkuza Zawadi.
Nyumba Ali, Nyumba Ali. Nini maana yake kidogo?
Nyumba Ali ina asili kutoka lugha mbili. Nyumba ni Kiswahili ambayo tunaelewa ni nyumba, alafu Ali ni neno la Kiitaliano ambalo lina maana ya mabawa. Kwa hiyo Nyumba Ali ni nyumba yenye mabawa. Ya, tunaamini mtoto mwenye ulemavu anakuwa hana mabawa akikosa huduma. Lakini akishapata huduma ndani ya Nyumba Ali anapata mabawa ambayo yanaweza kumruhusu akaruka sehemu yoyote. Kwa mfano kwetu sisi Zawadi kufika level ya chuo kikuu tayari Zawadi ameshakuwa amepata mabawa. Au kama mtoto anaingia kituoni pale hawezi kutembea, hawezi kutambaa, akianza kutembea na kutambaa, hayo ni mabawa anakuwa ameyapata.
Da, hiyo Nyumba Ali kiboko kabisa hiyo. Ulianza kujitambua ukiwa na miaka mingapi Zawadi? Kwamba mimi nina shida?
Nafikiri nilianza kujitambua nikiwa na miaka 5.
5.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Nisimulie kidogo. Ulivyokuta uko hivi, nini ulikuwa unaongea na mama? Mama anakuambia nini? Kwenye roho yako uliipokeaje Zawadi?
Kwanza nilianza kujichukia mwenyewe.
Ulikuwa unajichukia.
Ndio, kwa sababu niliona kama niko peke yangu katika dunia, kwamba unaona wenzako wanaweza kucheza, kurukaruka, kutembea, ukiwafuata wanakukimbia kwa sababu wao wana uwezo wa kutembea.
Kwa nini Zawadi?
Kwa hiyo nilianza kujichukia mwenyewe kwamba sina thamani yoyote katika hii dunia. Kwa hiyo nilijichukia sana. Wakati mwingine nilikuwa namwambia mama, bora niondoke tu duniani kwa sababu maisha sioni thamani yake. Ndio.
Mama alikuwa anakupa moyo gani?
Mama mara nyingi alikuwa ananiambia ipo siku nawe utaonekana mtu katika watu. Kwa hiyo alikuwa anani encourage sana kwenye maisha yangu kwamba siku moja nitaweza. Yeah.
Kutokana na story aliyonipa mama, unaamini ulilogwa Zawadi?
Hapana, siamini katika kurogwa.
Huamini hilo. Lakini mama anavyonisimulia story yake, umegundua yeye anawaza nini kichwani? Umeelewa?
Ndio.
Anawaza nini?
Yeye anawaza kama nilogwa na mjomba wake.
Na mjomba. Hiyo wewe umegoma.
Mimi hapana.
Nipe sababu za kukataa.
Sababu za kukataa ni kwamba nachoamini mimi nipo hapa duniani kwa kusudi maalum. Kama nisingekuwepo mimi hapa duniani, nani angejua kwamba inawezekana kutumia kompyuta kwa nguo Afrika? Nani angejua kwamba mlemavu kama Zawadi anaweza kufika chuo kikuu na kusoma sheria? Hakuna mtu ambaye angejua. Kwa hiyo nipo hapa duniani kwa kusudi maalum la kuonyesha ulimwengu mzima ya kwamba kila kitu kinawezekana.
Lini rasmi ulijibutua ukasema sasa mimi jeuri wa maisha, as you said, nataka kusoma? Ulianza kumshirikisha nani na tunaanzia wapi kwenye kuitafuta elimu? Kwamba hapo ujue hujaenda nyumba ya Ali, yani hizo feeling unazo. Nifundishe.
Ndio.
Mnamo mwaka 2007 nilianza kumpigia kelele mama, ndio kwamba nahitaji kwenda shule, nahitaji kusoma.
2007 hiyo. Mama.
Mama akawa anasema kwamba kwa hali hiyo ulionayo
Tasomaje?
unawezaje kusoma? Nani atakukubali shule? Lakini mimi kwa kuwa ni jeuri wa maisha nikasema hapana, naweza kusoma vizuri sana. Kwa hiyo nikawa nampigia kelele mama kwamba nahitaji kusoma, nahitaji kusoma. Kwa hiyo mama aliniambia sawa, nitakupeleka shule, lakini cha kusikitisha, shule ya kwanza kunipeleka ilikuwa ni shule ya msingi Kihesa.
Yes.
Ndio, na nilipofika pale nilipokelewa kwa masikitiko makubwa sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu walimu waliokuwepo pale shule ya msingi Kihesa walinipa jina ambalo mimi siwezi kusahau maishani mwangu.
Walikupa jina gani? Yaani ilikuwaje kwamba walikuwa hawakuvutiwa we kwenda pale?
Ndio, baada ya kufika pale, mama alieleza kusudio kwamba anatamani kuniandikisha pale.
Walikuwa wanakuhitaji?
Alisikika mwalimu mmoja akisema, alikuwa wa jinsia ya kike, bahati mbaya jina lake sikulifahamu.
Wow, umemsahau.
Ndio
Alisemaje huyo mwalimu?
alisema, mama, hii sio shule ya mataira, kwamba mimi ni taira, kwa hiyo anipeleke shule ya mataira,
Kwenye shule ya Mataila. Hiyo ni shule gani hiyo?
shule ya msingi Kihesa 2008.
Yes. Mwaka gani ilikuwa? 2008.
Ndio,
Mama, hii sio shule ya Mataila.
ni shule ya watu wazima, kwa hiyo mpeleke mtoto wako kwenye shule ya mataira.
Unaisikia kabisa.
Ndio.
Ilisoundije kichwani?
Kusema kweli niliumia sana, na mpaka leo huwa naendelea kuumia, na ndio maana mpaka leo nasoma sheria ili nije kuwatetea wale watu wenye ulemavu kama mimi, kwa sababu naamini sio mimi tu ambaye napitia changamoto za aina hii. Wako wengi sana duniani ambao wanapitia changamoto kama hizi. Kwa hiyo naumia sana kwa kauli ile ya kuniita mimi ni taira. Edo ningekuwa mimi taira leo ningefika chuo kikuu? Hapana, nisingefika. Lakini
Mliondoka na mama au mlifanyaje?
ndio kwa sababu ushauri wake ulikuwa kwamba nifike Sabasaba. Mama alinipeleka Sabasaba kwenye shule ya mataira kama alivyodai yule mwalimu. Na baada ya kufika Sabasaba niliwekwa kitengo cha walemavu wa akili, ambayo sio tatizo langu. Tatizo langu mimi ni mlemavu wa viungo, sio wa akili. Lakini kwa sababu Watanzania wanaamini kwamba mtu mwenye ulemavu ni taira, basi ikawa hivyo. Na ilikuwa kipindi kigumu sana kwangu, Kwa sababu ndoto yangu ya kusoma ilipotea kabisa wakati ule. Niliona kwamba siwezi kusoma tena, japokuwa mama alikuwa ananiambia endelea kusoma hapo Sabasaba. Nikamwambia mama, hapana, hii sio tatizo langu, tatizo langu mimi ni mlemavu wa viungo, na pale Sabasaba wanafundisha watoto wenye ulemavu wa akili. Mama akaniambia, sasa tutafanyaje mwanangu, pambana hapo hapo. Ilifika wakati nikamwambia mama, siwezi kuendelea kusoma Sabasaba, naomba nibaki tu nyumbani.